Gatuzi la Samburu.
Wenyeji wa eneo la Gusii wanakodolea macho uhaba wa chakula na maji kutokana na mito na chemichemi za maji kukauka. Hali hiyo imechangiwa na upanzi wa mikalatusi na ukulima unaoendelezwa kando ya mito. Duncan Bundi na taarifa zaidi.
Kutoka angani, eneo la Gusii lina mandhari ya kijani na ya kuvutia, miti ikiwa mingi na kufanya wanaozuru eneo hili kuona mandhari kamilifu. Wasichokijua wengi ni kuwa eneo hili limeanza kugeuzwa kuwa jangwa la kijani kutokana na wingi wa mikalatusi kwenye mito na chemichemi za maji. Miti hii ikigeuka na kuwa janga, kwani imekita mizizi kwenye mito na chemichemi za maji.
There was a lot of water in this area. But now when the neighbors to this riparian land decided to plant eucalyptus trees here, you can now see the effect.
Most of the wetlands we used to have and most of the springs, they have gone as a result of the impact of the blue gum roots, which are very deep and very strong, which open up the underground and releasing the subsurface water into the deeper depths whereby we cannot be able to reach.
Madhara yake ni dhahiri, kwani maji yamekauka katika sehemu mbalimbali, ikiwemo chemichemi hii iliyokuwa tegemeo la wenyeji wa Ikonge kupata maji ya kunywa na matumizi ya nyumbani.
Kulikuwa na mahali watu wanachota maji, lakini sasa hivi ni shamba la mwenyewe kwa sababu maji yalikauka, hakuna, ni mabomba tu naziona, maji hayatoki. Miti hii imekunywa maji yote. Sasa hivi watu wanang'ang'ana, especially ni watu wametusaidia kwa sababu ya maboreholes na kwingine, lakini wakati wa kiangazi hatuna maji kabisa.
Viungani mwa mji wa Nyamira katika kitongoji cha Nyangoso hali sawia inajitokeza, wenyeji hapa wakilazimika kutafuta njia mbadala kupata maji, kwani mto huu uliokuwa tegemeo la wenyeji wa Nyamira mjini umepoteza maji na hawajui sababu.
Miaka 2 imepita hivi hatuoni maji hapa kabisa. Wakati wa kiangazi imesimika nakuja kidogo mpaka tunaenda mbali. Sasa tumeseseka sana na ng'ombe, mifugo yetu, hata tunaenda kutoa maji mbali sana.
Hapa mizizi ya miti aina ya mikalatusi ambayo imeelekezwa kwenye kingo za mto wa Riabirato katika eneo la Ikonge. Madhara yake yakionekana pale ambapo udongo huu ulisombwa na maji na kuacha eneo hili likiwa wazi. Licha ya kuwa kando ya mto wenye maji, udongo huu unaonekana kuwa mkavu kutokana na miti aina ya mikalatusi ambayo imetapakaa katika eneo hili. Mazao ya vyakula shambani hayajasazwa na madhara ya mikalatusi hii, kwani yamepungua kutokana na wingi wa miti hii, wanavyoelezea waziri wa mazingira na mkurugenzi wa mabadiliko ya tabia nchi katika serikali ya kaunti ya Nyamira.
Blue gum pia iko na kitu inaitwa allelopathies. Yaani hii ni sumu ambao inatoa kwake ili ya kwamba inaua kila mmea mwingine ama kila plant ingine ambao iko karibu na yeye. Hata kwa farms it goes even killing all the crops which grow next to it.
Kuongeza msumari moto kwenye kidonda, ukulima unaofanyika pembezoni mwa mito umesababisha mmomonyoko wa udongo ambao umeziba mabwawa na kusababisha uhaba wa maji.
Damu ilikuwa na maji mingi sana na ilikuwa imetengenezwa, watu walikuwa wanakunywa maji kutoka hapa. Kulikuwa na dams ambazo kulikuwa na tank ambazo zilikuwa zimetengenezwa around na ilikuwa fenced. But as time goes by, the human being has encroached the dam. Kufikia hapo sasa hatuna maji ya kunywa.
Hata hivyo, wenyeji wanahimizwa kuzingatia kung'oa mikalatusi na kuipanda umbali wa mita 30 na zaidi kutoka kwenye mito kama lilivyofanya shirika hili la majani chai ili kuhifadhi maeneo ya maji. Aidha, Wanahimizwa kukumbatia upanzi wa mianzi na miti asili pembezoni mwa mito walivyofanya wanachama wa kikundi cha EcoStream Bamboo katika eneo la Ikonge. Manufaa ya mianzi ni wazi hapa, kwani wakati wa mvua inavuta maji na kuyaachilia wakati wa kiangazi, inavyodhihirishwa na chemichemi hii inayotoka kwenye mianzi, huku mizizi yake ikishikilia imara udongo usisombwe na maji. Mianzi ina manufaa maradufu, maji yake yakitumiwa kama dawa ya ugonjwa wa baridi yabisi, miti yake ikitumiwa kujenga, kuunda samani, vikapu na bidhaa nyingine, huku matawi yake yakiwa chakula kwa mifugo na vilevile kutumika kama majani chai.
Bamboo shoots inakuliwa when it is at the age of 2 days, 2 days. Tunatoa, tunachonga, inapikwa kama viazi, kama mboga. Kazi yake muhimu sana kwa mwili ni kutoa cholesterol.
Kwa bamboo hatunanga waste. Everything kwa bamboo iko useful. Ukishatengeneza vitu zako zote, ile dust, hizo ribs na nini, ile kitu watu wanasona kama ni waste, hatutupi. Hiyo ndio tunaenda tuna icarbonize, tunatengeneza bamboo charcoal briquettes.
Maji haya ya mianzi ni dawa kwa ugonjwa wa yabisi almaarufu arthritis, miti yake ikitumika katika ujenzi wa nyumba na vilevile kutengeneza samani, majani yake yakitumika kama chakula kwa mifugo na vilevile majani chai. Wenyeji sasa wanaraiwa kuweza kukumbatia mti huu ili kung'oa mikalatusi kando ya mito ambayo inazidi kuzua tandabelua. Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.